Hii ina maana kuwa kitu ambacho ni kizuri kama nilivyosema, kinaonekana kwa umbali kwa sifa ya wema wake, sio lazima kijipendekeze. Swali la pili, mtoto wa mbwa huitwaje? Kelbu, kigunge ama kivinimbi? Haya basi, tumeanza safari sasa. Tulikuwa tunacheza, sasa tumeanza safari. Tuone ambao sasa wako wanaelewa Kiswahili, wao ni wahenga, yaani wametoka kwa mbavu za wahenga. Swali la pili, jawabu ni kelbu. Kelbu, kelbu ama kilebu ni mtoto wa mbwa. Kigunge ni mtoto wa nyani, ilhali kivinimbi ni mtoto wa nguruwe. Swali la tatu, jina analopewa mtoto wa paka ni kinyaunyau, mjusi ama kimeme? Hapa nitawaomba msifikirie sana, jawabu liko kwa kulisema. Kwa lugha zingine tunawaita paka nyau. Hapo basi nimewasaidia sana. Swali la tatu, jawabu ni kinyaunyau. Kinyaunyau ni mtoto wa paka. Mjusi ni lizard. Mjusi si mtoto wa mnyama yeyote, ilhali ni lizard. Naye kibuli ama kimeme ni mtoto wa mbuzi. Swali la nne, msitie shaka, mnazo extra lives, zitumie, zitamsaidia sana. Swali la nne, nyumbu ni mtoto wa hawa wawili ila nani? Punda, mbweha ama farasi? Nyumbu ni mtoto wa wanyama hawa wawili isipokuwa yupi? Haya, tung'ang'ane ndugu. Maswali ya leo siku sio mboga, ni ya wale ambao ni tutasemaje, ni werevu. Hawa wengine ni nini? Nyote ni werevu. Bahati yako ndio sasa itakusaidia hapa. Swali la nne, jawabu ni mbweha. Mbweha ni fox. Nyumbu ni mchanganyiko wa farasi na punda. Tunamuita kwa Kiswahili, kwa Kiingereza mule, when a horse and a zebra mate. Wakipatana wanamzaa nyumbu. Swali la tano, neno lipi si kisawe cha shame, fedheha, udaha ama aibu? Kisawe ni synonym. Kisawe ni synonym ama neno ambalo lina maana sawa na lingine. So ni lipi ambalo hapa kwa hili swali sio shame? Swali la tano, jawabu ni udaha. Udaha sio aibu, sio shame. Udaha ni aina ya pilipili ile inaitwa cayenne pepper ama ukipenda cayenne pepper. Kama umetoka Mombasa, cayenne pepper. Cayenne pepper. Shame kwa Kiswahili kama tulivyosema ni fedheha ama aibu. Swali la sita, katika hadithi ya uumbaji wa dunia, Mungu aliumba nini siku ya kwanza? Ni mwanga, hewa ama binadamu? Ni nini aliumba kwanza? Mwanga, hewa ama binadamu? Inasemekana katika kitabu cha Mwanzo, that is Genesis, kwamba dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Ni Roho tu wa Mungu ambaye alikuwa anatembea pale duniani. Basi sasa uumbaji wa dunia na wanyama nao tunaowaona ukaanza. Swali la sita, jawabu ni mwanga. Mungu hangeumba kwa giza. Ni lazima angeona ni nini linaweka huko ndani. Inaingiana. So ni mwanga, na hapa desturi utaipata katika kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 25. Hapo ndio desturi utaipata. Swali la saba, mchezaji kamilisha methali, moto hauzai nini? Moshi, moto ama mwangaza? Hii ni methali, kwa hivyo fikiri kidogo kabla hujachagua jawabu lako. Wanasema kwamba palipo na moshi hapakosi moto, basi lakini hapa tutatafuta nini kama jawabu? Jawabu la saba ni moto. Moto hauzai moto. Fire does not beget fire. In the end it begets ashes. Ashes. Methali hii inatuashiria kupunguza hasira kabla ya mambo kukiuka mipaka na kuharibu uhusiano kati ya sisi na wenzetu. Moto hauzai moto. Swali la nane, mojawapo ya hivi si kisiwa cha ulingo wa Afrika ni Uswazi, Madagaskar ama Shiseli? Shilesi.
Sheli Seli. Hey, Sheli Sheli. Ah, jamaa Kiswahili. Sheli Sheli, Uswazi, Madagascar ama Sheli Sheli, kisiwa kikiwa island, mojawapo sio island. Jawabu la 8 ni Uswazi. Uswazi ama Swaziland si kisiwa bali ni nchi, ni landlocked country ama nchi ambayo haina bahari lolote. Utapata Uswazi kule Afrika Kusini zikiwa na wenzake nchi ya Lesotho. Swali la 9, bendera za nchi zote za dunia huwa umbo la mstatili ila ya nchi hii Colombia, Nepali ama Ubelgiji. Umbo la mstatili ni rectangle, na I'm sure some of you are surprised ya kwamba kuna nchi duniani ambayo bendera yake sio mstatili. Ni kweli nchi hii bendera yake ni muungano wa pembe tatu mbili. Ni nchi ipi hii tunayozungumzia? Swali la 9, jawabu ni Nepali. Nepal. Nepali ama Nepal si ya mstatili da bendera yake, bali ni pembe tatu mbili zilizounganishwa. Haya, swali la 10. Kisiwa hiki huleta utata wa mpaka kati ya Kenya na Uganda. Ni kisiwa kipi? Ni Migingo, Rusinga ama Mfangano? Jawabu hili ni mboga sana. Mnajua jawabu hili maanake tashwishi ilipoibuka ilikuwa jambo kubwa sana katika habari zetu. Jawabu la swali la 10 ni Migingo. Bila shaka kisiwa cha Migingo huzozaniwa na Kenya na Uganda. Wanaoishi kule hawajui iwapo watachukua huduma za serikali ya Kenya ama Uganda. Basi tuko hapo. Swali la 11. Serikali ya Kenya imeleta madaktari kutoka nchi hii. Ni ipi? Ni Cuba, Brazili ama Colombia? Jambo hili lilipofanyika lilikuwa sugu mno. Watu wengi nchini hawako wamefurahi, na and you can imagine madaktari hawako wamefurahi kabisa. Ni nchi ipi ilitupa madaktari? Jawabu la 11 ni Cuba. Madaktari walitoka Cuba. Waliletwa kutoka Cuba, ilhali tunao madaktari wengi huku Kenya. Hebu hapo ni jambo gumu sana la kuchukua tu. Swali la 12 na la mwisho, mtoto wa nguruwe huitwaje? Kivinimbi, kichengo ama katama? Tulizungumzia swali hili katika swali letu la kwanza na tukawapa jawabu. Haya basi, kazi kwako. Jawabu la 12 ni kivinimbi. Mtoto wa nguruwe ni kivinimbi, kichengo ni mtoto wa samaki, hali katama ama kibebe ni mtoto wa kondoo. Basi hapo ndipo tunatamatisha kipindi chetu cha leo. Asanteni sana kwa kujiunga nasi. Ni mimi wako mpendwa Robert Njeru. Kumbukeni tunacheza kila jioni saa 2 na dakika 45. Unaweza ukajaribu bahati yako ya tena kesho kama hujaweza kuibuka mshindi leo usiku. Kumbuka kucheza Trivia 254 unahitaji mambo matatu tu: simu ambayo ni 4G enabled, iwe na 3 GB of RAM minimum ya chini kabisa, na uwe na data ama connectivity ambayo iko sugu kabisa ndio uweze kucheza. Mnaweza mkatupata kwa pale mtandaoni, tafuta Trivia 254 Instagram, Facebook na Twitter, tuko hapo tukimgoja. Basi hadi kesho jioni, kumbukeni kubaki makali hey!